Tupo katika ulimwengu ambao unakimbia kwa spidi sana sana sana, na ama hakika maisha yamebadilika kwa ukubwa wake sana sana sana. Yaani mtoto siku hizi anapokuwa amezaliwa, kabla ya kupatiwa jina halali kabisa la wazazi, labda kuliwaza na kuchakatua, labda aitwe jina la bibi au babu ama kurithi majina ya ndugu jamaa na marafiki, basi hayo yanakuja baadaye. Lakini la kwanza kabisa itakuwa ni nickname, jina ambalo litatumika kama mbadala, lakini jina halisi linakuwa bado halijapatikana, na hata ukiwauliza pia wanakuambia tupo kwenye mchakato, lakini nickname inakuwa ni ya kwanza kabisa. Lakini pia tupo katika ulimwengu ambao mtoto akizaliwa, yani kabla ya kupata cheti cha kuzaliwa basi ama kufunguliwa accounts mbalimbali za kuweza kutunza akiba za hapa na pale, atafunguliwa kwanza account ya Instagram au vipi eh? Hivyo ndivyo maisha bana, na huo ndo uzazi wa ujana, vizazi vya Facebook, vizazi vya Instagram, vizazi vya Snapchat and some kind of stuff. Ndio maisha yetu yalivyo kwa sasa. Lakini kuna baadhi ambao wameitumia mitandao hii ya kijamii in a positive way, na kiukweli matokeo yanakuwa makubwa sana. Ina depend kwamba jinsi gani ambavyo mzazi anamtengenezea mazingira mtoto kuweza kufanya mazingira fulani yeye kuweza kunufaika kupitia mtoto wake ama kupitia social media au vipi ya social networks. Sasa tunafahamu kwamba kuna namna ambayo inafanyika pia, na kuna watoto fulani wa mastaa ambao wameweza kujibrand na kufanikiwa katika hilo, lakini si watoto tu, tunaona hata kwa watu wazima pia kuna namna fulani ambayo inafanyika pia. Kuna ambao wanatumia mitandao in a positive way na wengine negative way, so ina depend kwamba mtu anakuwa ameanzisha account ya Instagram kwa lengo lipi pia, sababu wapo ambao wanafanya kwa namna hii na wengine wanafanya kwa namna hii, na kuna ambao baadhi inawalipa na wengine pia wanaingia katika hata kesi mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. So ni kitu fulani ambacho wengine wanaweza kuwa wanakichukulia simple, lakini ukikitafakari kiundani kabisa unaweza kufahamu kwamba kuna nguvu kubwa sana kwa sasa katika mitandao ya kijamii ama matumizi ya mitandao ya kijamii, and that's why unasisitizwa kuwa makini sana unapokuwa unatumia mitandao ya kijamii. Tanzania, Bongo, my mama land kabisa, umeona ni moja kati ya nchi ambazo kiukweli mitandao ya kijamii tunaitumia kwa ukubwa sana, and that's why nikakwambia mwanzoni kwamba katika nchi ambazo nahisi wazazi wanaumiza sana vichwa mwanzoni, wakati labda mwanamke ana ujauzito, kuhusiana na swala zima la malezi na kila kitu, watu wanawaza sana tutampa jina gani ambalo litaenda kutrend na kumake headlines, umeona eh? Watu wanawaza tutafunguaje account yake Instagram iwe official kabisa na nini. Yani sasa hivi unawaza hayo mambo kabla hata ya kufikiria kwamba kuna nguo labda, kuna account ya mtoto labda ya akiba na hizi za hapa na pale na nini. So ni nchi yetu the way ambavyo tunapenda kuwa na haya mambo ya mitandao, jinsi gani yameweza kutuchukua kwa ukubwa wake na the way ambavyo tunayazingatia sana sana sana. Utafahamu tu kwamba kuna baadhi ya celebrities ambao wamefanikisha sana kwenye kuwa brand watoto wao ambao kiukweli kabisa wamefanikiwa sana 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 kwa namna hiyo. Na mimi nikaona si kiasi kama atakuletea pia trending story siku ya leo kwenye e-trending ya Rick Media baada ya watoto wa star Diamond Platnumz kuweza kuchuana ile kinoma noma katika mitandao ya kijamii, uweze kujua inakuwaje. Na by the way, mtoto ambaye kiukweli huwa anachukuliwa poa hivi, kwa kijana fulani hivi casual tu, yani kamekaa kapole kapole sana bana, kameweza kutisha sana sana sana, anafahamika kama Nillan. Huyu ni mtoto ambaye amezaa Diamond pamoja na bidada Zari the Boss Lady, ambao kwa sasa wao wawili wanaonekana kuwa sawa sawa na nini, mambo yao yanaenda vizuri, so life goes on. Lakini pia hii imekuja leo mchana, so ikabidi kwamba ikawa CKS niweze kukupatia pia kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Kide the Best na niko tayari kabisa kusogea trending story kumhusu Nillan ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye kiukweli amempiku dada yake kwa ukubwa wake kabisa kupitia Instagram mara baada ya kupata ile verification badge au vipi unasema kitiki cha blue. Itabidi tufahamu kwamba siku kadhaa zilizopita, miezi kadhaa iliyopita, moja kati ya watoto ambao waliingia kwenye headlines alikuwa ni mtoto wa Diamond Platnumz anayefahamika kama Tiffah. Umeona Tiffah Dangote, ambaye Tiffah aliingia kwenye headlines baada ya kuwa moja kati ya watoto wa mastaa wenye wafuasi wengi sana katika mtandao wa Instagram. Umeona Tiffah Dangote alikuwa na wafuasi zaidi ya milioni 1 katika mtandao wa Instagram. Can you imagine? Kwa hiyo aliingia kwenye headlines kubwa sana mara baada ya kuweza kushika namba hiyo. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida imekuja kwa tofauti kidogo. Mbali na Tiffah kuwa na wafuasi wengi sana, lakini Prince Nillan mwenyewe ambaye anatumia kupitia Instagram, ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, amempiku dada yake Princess Tiffah baada ya akaunti yake ya Instagram kutambulika rasmi kwa wamiliki wa mtandao huo wa kijamii wa Instagram. Na inabidi tufahamu kwamba jamaa madogo akiwa na wafuasi wapatao 984,000 ameweza kupata verification badge. Umeona kile kitiki cha blue, ambapo Tiffah mpaka sasa ana wafuasi wapatao 2,400,000, lakini bado hajapata ile verification badge. Kwa kuna namna fulani ambayo kiukweli imekuwa tofauti kidogo kwa namna fulani hivi. Na hii verification badge kwa Prince Nillan imekuja hivi karibuni akiwa na wafuasi zaidi ya hao ambao nimekuambia 984,000. Sasa inakuwa ni kitu fulani ambacho kimemake headlines sana sana sana, na inabidi tufahamu kwamba kuna kitu fulani ambacho kinaendelea ambacho watu wameanza kuwachambua kidogo na nini, umeona, kwa imekuwa tatizo kidogo. Tukiichambua kidogo akaunti zao ni kwamba kuna kipindi ambacho kulikuwa na kwaro za hapa na pale, of course za wazazi na nini, kwa kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa katikati. Kwa taarifa tu ni kwamba inabidi ufahamu Prince Nillan akiwa na wafuasi wake hao wapatao 984,000, inabidi ufahamu kwamba amewafollow watu watano peke yake katika akaunti yake, akiwa na wafuasi zaidi ya 984,000, amewafollow watu watano, ambapo amemfollow mama yake, amewafollow kaka zake pamoja na dada yake. Wale kaka zake ni wale kaka zake watatu ambao ni watoto wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Prince Nillan kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, hajamfollow hata baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini pia kwa upande wa Princess Tiffah ambaye pia ni mtoto wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz, yeye amefollow watu sita kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo yeye ana wafuasi zaidi ya milioni 2.4 ambao ni sawa sawa na milioni 2 na laki 4.